There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello wapendwa, hamjambo. Senior Dave amerukwa live. Hey. Amerukwa. Hivi ndivyo Senior Dave amerukwa live. Yule officer is not a friend indeed. Ashaenda. Na by the way, kama Senior Dave hataendelea kurely on officers, kitamramba. Mimi ninawaambia tu, na watu wengine huwa hata hawangojei wakaangalia mambo vile yanaenda ndio wanicharge. Watu wamenitusi kweli. Hey. Lakini mimi si niliwaambia? Wacha niwaambie. Mimi niliwaambia na mapema. Huyu ofisa, huyu polisi, mimi simuoni vizuri. Manake mimi nakumbuka niliachiwa kitu moja na Charles mwenye sahi ni gaidi, mwenye anafaa kutafutwa auliwe. Don't trust anybody including your shadow. Na ndio manake hata nikiona eti ni ofisa eti amekuja kusaidia, kwanza especially nikiona eti huyu ni ofisa ametolewa kwa police station, Mimi huwa damu yangu ina resist sana watu kama hawa. Angalia sasa, wameenda kukaa hapo, wamepata kamkutano kao mtu mbili peke yake hapo, wameenda kuongeleshana hapo, mpaka ukiona yule Manono wa IPOA anamkusha huyu mwingine maute kwa mapega hivi akimwambia, sikiliza vile tunapanga. Wewe sasa nakupatia 100,000. Unanyamasia hiyo story na unatoka hapa kabisa. Senior Dave, mnafaa kutoroka sehemu hiyo na mjisaidie maisha yenu. Kama sio hivyo, the next minute tutasikia tena mmepewa dawa ama mmekuwa kidnapped ama mmefanyiwa sijui mambo gani. Mimi hapa napongeza Senior Dave. Na sasa Senior Dave amefanya exactly vile nilikuwa nasema. Senior Dave kwa sababu ashapata ile tracking ya ile gari iko wapi. Follow that car. Ifuate tu. Hapo hakuna ya kusema eti wacha tufuate sheria, wacha tufanye sijui nini. The moment unaendelea kutupa muda ukisema wacha ufuate sheria, wacha uchukue polisi, polisi aanze kukusungusa eti lazima tuende tuwe tumeripoti, lazima tufanye sijui nini, lazima tuwe tumeenda sijui wapi, tufanye hivi. You are wasting time. Na by the end of this utapata yule ofisa wale sasa washakuwa wawili, Manono wawili, wale mahutete wote watakuwa wameungana pamoja, alafu from there watakufanyia kitu chenye utaamini. That is the reality. Na mimi niliangalia hivi nikaona huyu mautete huyu ofisa huyu, hey, sioni akitusaidia. Senior Dave, track that car. Hiyo gari mkisaipata, maana yule aligeusiwa hiyo gari hana ile logbook. Hana logbook. Wewe pepa hiyo gari kabisa, pepa hiyo gari. Mkishapepa hiyo gari, nenda mwambie enda utiripoti tumechukua gari yako. Manake nyinyi ndio mko na stakabadhi za gari. Yeye ataisana enda, yeye enda barabarani au anunue gari kama mayai yenyewe. Wewe nagonga mayai, nani nitagongea nani tena? Yaani gari imekuwa mayai ikiuzwa hivyo hivyo. Fuata hivyo hivyo vile Senior Dave amesema. Na Senior Dave ako na akili. Hapo amecheza kama vile nilikuwa nataka kabisa. Fuata gari, pepa hiyo gari, rudi. Shughuli zenu kawaida ziendelee. Huyo Manono mwacha waendelee kupambana na huyo mwenye aliusia gari. Hakuja kumdai. Nipe pesa. Wacha wadaiane huko. Maana kwanza wanachuana wao wenyewe. Nyinyi hamuwajui. Nyinyi mlienda tu sehemu hiyo mkakutana na hao. Hamuwajui. Why?
Kupembeleza watu kama hao. No. Mtu kama huyo wacha waende kuchuana huko mbele mbele. Wajue watafanya nini. Hamudai pesa, jamaa sasa ingia kwa club, ashakula pesa, zingine akitumia mademu zake, kwisha. Manake hata Senior Dave amemuuliza, na wewe kweli uko na demu? Mimi niliuliza yule jamaa kama mwamuona hivi anaweza akawa na bibi. Hata kuacha na bibi. You know, wakati unakuanga na mke, unakuanga na majukumu mingi. Mgulile umununulie kanguo, umeshikisiwa chakula iko kwa nyumba, hautaenda kuishi kwa klabu. Sasa huyu mtu wa kwenda kuishi tu kwa klabu, yeye akitaka ni wanawake wako hapo maraya tu, anakaa na wao, na yeye ni maraya. Haya. Senior Dave, run for your life. Kama mnataka ku maisha yenu vizuri na kama mnajipenda, toroka sehemu hiyo, achana na huyo polisi. Nyinyi mtoke hapo mbio, muende. Mtafute hiyo gari mahali mmeitrack mnaiona, go pick that car na muende nayo. Muende na hiyo gari kabisa. Mwenye alikuwa wa gari muacha tu akilia, mumwambie afuate huyo mautete. Na hata akipinga, chukua hizo video za kutoka nyuma muonyeshe. I don't think kama atakuwa na jambo lolote lile la kuzuia. Na hata akizuia hawezi. Manake mwenyewe anajua gari is not just a physical vehicle. Logbook matters a lot. Hiyo ndio kitu hakuchukua, hakupewa. Yeye alinunua gari kama mandazi. Hey. We, mahali imefikia mimi saa hii, mahali imefikia sasa hivi, I cannot and I will not and I will never ever believe police officer. Siwezi. Maana angalia yote yale yenye police officers wameyafanya. Yote police officers wamefanya mambo, yani mpaka unakaa hivi unafikiria, ai, mapolice officer wamerudisha Senior Dave nyuma sana. Badala wawe wao ndio wako mstari wa mbele kumsaidia Senior Dave, lakini wao ndio wako mstari wa mbele kumfinyilia Senior Dave kwa ukuta, ku make sure Senior Dave ameisha. Ndio maana yake mimi nikakwambia na mapema hiyo video nyingine, I cannot believe on a police officer. Wote akina Kibet, yule OCS, they are the same. Yani ni kama maaskari wetu hapa Kenya ni kama walizaliwa na mtu mmoja tu, bibi mmoja tu ndiye alizaa wote. Maana akisasikia eti wewe njoo tuongee, njoo tuongee hapa, nitakurambisha kitu kidogo, nitakupea zi. Hey, isha isha. Chenye alikuwa anataka kimeisha. It is done. Na ukiangalia katika uhalifu utapata hawa maaskari wanakuwa kwa uhalifu sana. Na hata ukienda kwa club uone maaskari wenye wanakunywanga, hawa maaskari wanakunywanga zaidi kuliko KDF. At least Senior Dave apate KDF ama apate DCI kama DCI Fred, DCI Njagi. Nafikiri wangekuwa hapa either DCI Njagi ama DCI Fred ndio wako hapa na Ndollo. Huyu mtu hakuna kitu alikuwa afanye hapa. Huyu mtu alikuwa apiwe one touch, apiwe ile kupiwa yenyewe, kila kitu ishe, au amesema gari iko wapi, ndio hiyo mambo ishe. Lakini kwa sababu DCI Fred hayuko, hey, hata hivyo unacheza na Senior Dave. DCI Senior Dave mwenyewe pia hawezi mpa amani. That is why I'm telling you my people, let's continue praying for Senior Dave. Maana zile vita ambazo zinaendelea is not easy. Na utakuja kugundua hizi vita Mafi Ngumu ako involved vizuri sana.
Ndio maanake Senior Dave akijaribu kufanya kitu kinagonga mwamba, akijaribu kufanya hivi, maana Mavinguvu ni mganga, mchawi, mrogi wa ajabu, tena yule mgumu sana. Let's continue praying for Senior Dave, maanake we believe on only prayers ndio itakayomsaidia Senior Dave. Lakini kama ni kifua hivi, watu wangu mbarikiwe, na ninawapenda sana by the way. I love you. Mungu awabariki. Tuonane on the next video. I will come with more and more. Mbarikiwe.